Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi amarana bid-du'a wa wa'adana bil-istijaba. Faqala azza wa jalla wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad afdali man taqarraba limaulahu bid-du'a wa wajjahana ilayhi faqala laysa shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a wa qala a'jazu an-nasi man ajaza 'ani ad-du'a. Wa rawa Mu'adh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam innahu qala lan yanfa'a hadharun min qadar walakinna ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa'alaykum bid-du'a ibadallah. Rawahu al-Imam Ahmad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa hakika tumerudi katika kipindi cha pili cha bisati tadhkira wal mudhakara wad-da'wati wal irshad wan naf'i wal intifa', katika ukumbi wa kukumbushana, ukumbi wa kupeana irshad na kupeana mambo tofauti yenye faida kutokamana na zitabu za mabwana wakubwa ambao kwamba waliotulekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitabu tutakacho kitumia ni kitabu cha Abwabul Faraj, milango ambapo kwamba yenye kutufariji, yani sababu kadhaa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea, tutakapozifuata sababu kama hizi basi itakuwa ndiyo ndia ya sisi kufarijika. Na kitabu kama hichi kimetungwa na mwanachuoni mkubwa sana ambaye kwamba ni Salilu Baitil Ilmi Wattuqa, ndiyo mjukuu mkubwa ambapo kwamba alotokamana na nyumba ya ilmu na uchaji Mungu, nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo kwamba alofika katika daraja doktor, alokubalika katika Azhar Sharif na katika Ardhul Hijaz na katika ardhul zote ambapo kwamba alikizunguka, alikuwa ni mwanachuoni mwenye kukubalika. Alhabib As-Sayyid Mufti Al-Haramain Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Huyu ni mwanachuoni mkubwa ambapo kwamba kabla kueleza faida ambapo kwamba tutakazozipata katika kitabu chake, basi kwanza tumweleze yeye mwenyewe tarehe yake ili tupate kujua uzito wa kitabu kulingana na uzito wa tarehe yake. Yeye alikiitwa Muhammad Al-Hasan bin Alwi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki Al-Hasani Salil ad-Dawhati an-Nabawiyya, ni mjukuu wa shajara kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyobarikiwa. Tena alibahatika kuwa mjukuu wa Mtume kwa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Na kuzaliwa kwake, alizaliwa mji wa Makka Al-Mukarrama na mahali pakiitwa Garara, na mwaka aliozaliwa wa Kiarabu ni mwaka 1365. Na kukulia kwake, alikulia katika mikono ya wazee wake na akasoma haswa kwa mzee wake Al-Habib Alwi Al-Maliki, ambaye kwamba wakati huo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Akasoma Qur'ani kwa mzee wake na baadhi ya mabadi al-ulumi, nahu, fiqhi, tafsiri, mantiq, hadithi, na akajiunga na Madrasatul Falah na Madrasatul Saulitia iliyokuweko katika zama kama hizo. Akanywa durus ya ulama kutoka katika Masjid al-Haram Akawa ni Sayyid, alikuwa Sayyid Muhammad bin Alwi ya'tazu wa yaftakhiru annahu garaa ala Sheikh Abdullah bin Said al-Lahji, mpaka kawa akijifakhiri na akiona kwa kuwa amepata sharafu kubwa kwa kule kusoma kwa mwanachuoni mkubwa alikitegemewa wakati ule akiitwa Abdullah bin Said al-Lahji rahimahullah. Amesoma vitabu vingi na akahifadhi vitabu zingi katikati ya mwaka mmoja tu na nusu kwa shekhe lake kama huyo Abdullah al-Lahji. Kisha Al-Habib katikati ya kuendelea na kutukua ilmu akawa akisoma katika nyumba ya mzee wake Daru walidihi As-Sayyid Alwi Al-Maliki. Na kwa sababu gani kuitwa Al-Maliki? Kwa sababu wao walikifuata madhhab ya Imam Malik, wametabahur sana katika madhhab ya Imam Malik, katika sehemu ikiitwa Haratun Naga. Hapo ndio ilikuwa sehemu ya kwao na ndio nyumba ya mzee wake, walikuweko mahali kama hapo ambapo kwamba ni sehemu ya Jidda. Ni katika watu ambao kwamba walioingia katika ikhtibar ya kulliyati sharia, akajiunga na kulliyati sharia ya Azhar Sharif ndani ya Masri mpaka kafika katika darajati doktora katika ilmu alhadith, akawa amebobea katika ilmu alhadith na amekubalika, na mpaka akawa ni katika walimu wakubwa ndani ya Masri, akitegemewa na yeye akiitwa ustaz. Ustaz manake ni profesa, yani profesa mkubwa wakati huo katika ilmu ya hadithi, akawa amekubalika Alhabib Muhammad bin Alwi Almaliki. Na mashekhe zake ni wengi sana, ambao kwamba tukitaka kuwataja itakuwa kama Ahlul Badri sasa, ambao kwamba mwanzo katika wakubwa wa mashekhe zake min abrazi shuyukhihi ni waliduhu As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, Sheikh Abdullah bin Said Al-Lahji amkwamba pia alikuwa ni mwanachuoni mkubwa akijifakhiri naye, na Sheikh Hassan bin Muhammad Al-Mishati, na Sheikh Hassan bin Said Yamani, Said Abdullah bin Muhammad As-Siddiq, Sheikh Muhammad Al-Arabi Tabani Al-Jazairi, Sheikh Muhammad Al-Mustafa Al-Alawi Shanqiti, Sheikh Muhammad Yasin Al-Fadani, Sheikh Muhammad Nur bin Saif bin Hilal, Sheikh Muhammad Yahya bin Aman Al-Maki Al-Janfi, Said Abdul Aziz bin Muhammad As-Siddiqi, Muhammad bin Ibrahim Al-Khandali Al-Madani, Sheikh Abdullah bin Ahmad Dardum, Sheikh Hasanain bin Muhammad Makhlufi Mufti Misri, Sheikh Hassan bin Muhammad Fidak, الشيخ عبد الحليم محمود الشيخ الأزهر، السيد أحمد مشهور بن طه الحداد، شيخ حسن بن إبراهيم الشاعر شيخ القراء ومدينة منورة، الشيخ أنعم ناصر الشرعي اليماني المكي الشافعي، الشيخ صالح الجعفري إمام جامع الأزهر، شيخ محمد يوسف بن محمد زكريا البنوري، شيخ الحديث الشيخ محمد الطاهر بن عاشور، شيخ محمد إبراهيم أبو النور السوداني، سيد أحمد بن عبد الله الهدار، شيخ أحمد بن عبد العزيز المبارك الإحساني، شيخ ضياء الدين أحمد القادري، الشيخ إدريس بن محمد المهدي السنوسي amkwamba alikuwa yuko sehemu ya Libya huyo, na Sheikh Ismail bin Mahdi al-Ghirbani Adini al-Yamani, Sheikh Amin bin Mahmud Khitabi al-Saiki al-Misri al-Subki al-Misri, السيد حامد بن محمد بن سالم بن علي السري اليماني الإندونيسي، الشيخ حامد المدني، الشيخ حبيب الرحمن الأعظمي الهندي wa India huyo, kwa sababu yeye alikwenda mpaka India, na Sheikh al-Hadith bil-Hindi السيد حسن بن أحمد بن عبد الباري الأهدلي منصب المراوع الشيخ حسن بن محمد مزروك، na السيد حمزة بن عمر العيدروس، na Sheikh Muhammad Khalil bin Abdul Qadir Taibati, na Sayyid Salim bin Ahmad bin Hussein bin Jundan, السيد Sheikh bin Salim al-Attas, الشيخ Taib Abu Kanab, ambapo kwamba mashekhe zake ni wengi sana. Lau tukataka kuwataja wote, basi itakuwa ile tarjama yake ni kuwataja wale mashekhe peke yake. Hao ni mashekhe ambapo kwamba aliyotukua elimu na bado wako wengi katika ambapo kwamba aliotukua elimu kwa wao. Ikiwa mashekhe ni wengi namna hii, je, hizo elimu walizozipata ni elimu gani? Ambapo kwamba lau kataka kuwataja wote, basi nafikiri Zile dakika zote tutawataja wale mashekhe. Ni mtu aliokuwa na himma alia ya hali ya juu sana katika kuzengea ilmu kwake. Na kusoma kwake alishirikiana na wanazuoni kusoma, na huku akisomesha Masjid al-Haram fi Haswa Rawak Babi Salam, upande wa mlango wa Babu Salam pakiitwa Al-Fathi wa bidarihi al-Amira. Na wakati mwingine alikisomesha nyumbani kwake, nyumba yake alikiamirisha kwa ilmu, wakawa wakija wanafunzi tofauti tofauti ndani ya nyumba yake akisomesha. Na wanafunzi wake Asayid Muhammad bin Ali al-Maliki walikuwa ni wanafunzi pia wengi sana, ambao kwamba pia hatuwezi kuwataja wote. Na muallafa zake ilikuwa zazidi zaidi ya 100, yani tazidu anil mi'ati baina al-matbu wal makhtut, kando zilizoandikwa kwamba hazikutolewa kopi na zinginezo ambao kwamba ziliotolewa kopi ni zaidi ya 100. Na miongoni ya muallafati zake ambapo kwamba alizozitunga Al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki ni kitabu kama hichi cha Abwabul Faraj, milango ambapo kwamba ya kufarijika Muislamu akitaka faraja katika dhiki zake, balaa zake, shida zake, misukosuko yake, basi aisikize milango kama hini, afuate mlango mmoja baada mmoja, aangalie ni namna gani ataweza kutumia dua kama hizi za yeye kutoka katika dhiki na shida ili apate kufarijika. Na taban katika zitabu alizozitunga ikiwa mojawapo ni Abwabul Faraj na Ithafu Dhawil Himamil Aliya fi Raf'i Asanidi Walidi Sania na Adabul Islam fi Nidhamil Usra na Adhkaru Nabawiya wa Ad'iyatu Salafia, Usulu Tarbiya Nabawiya na Al-Ilamu bi Fatawa Immatil Islam fi Maulidi Khairil Anam cha Maulidi, kitabu kama hiki kueleza huja za Maulidi, na kitabu cha Imamu Daril Hijra Malik bin Anas na Anwarul Bahia, kitabu kinachoeleza masala ya Isra na Mi'raji cha Khairul Baria, na Anwarul Masalik fi riwayati Muwatta al-Imam Malik, kwa sababu yeye alitakhasus sana katika ilmu ya hadith, ilmu ya riwayati na isnadi za kupokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na zitabu zake pia kadhalika ni zingi sana, ambapo kwamba pia tukizitaja zote basi itakuwa pia ni kama Ahlul Badri, manake ni vitabu vingi. Ikiwa vitabu alizozitunga ni vingi, zitabu peke yake mpaka mtu anachoka kuzitaja yale majina yake. Je, ile ilmu ambayo kwamba iliyopatikana katika zitabu hizi ni ilmu gani? Ni kuonesha kwa kuwa huyu mwanachuoni ilikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Na rahalatuhu alilmiya wad'awiya, tuangalie safari zake za kiilmu na za kidawa. Alisafiri As-Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki kwenda miji tofauti tofauti ya Kiislamu na akatukua ilmu kutoka kwa ulama tofauti. Lengo la kusafiri ni kutukua ilmu na kueneza elimu, na akatahamal na kutukua ilmu na isnadi na riwaya, na akasimama na da'wa kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu katika miji ambayo kwamba aliobahatika au nchi aliobahatika kuzitembelea, ikiwa ni Misri, Hindi, Pakistani, Sudani, Libya, Indonesia, sehemu za magharibi uzunguni, Malaysia, Brunei, Singapura, Turkia, Imarat, Kuwait, Oman, Suria, Lebanon, Urdun na Janubi Afrika, Kanda, Amerika, Britania, Nigeria. Zote hizi ni sehemu ambapo kwamba As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki alizifikia na akatangaza dini na akatukua elimu kutoka kwa wanazuoni wa sehemu kama hizi. Wa wadhaifuhu, na katika kazi zake na nishati yake kubwa aliyokuwa nayo, alikuwa ni mudarrisan bil Masjid al-Haram, alikuwa ni mwalimu mkubwa wa msikiti wa Makka, ambapo kwamba ndio mahali ambapo kwamba alikuwa akisomesha mzee wake As-Sayyid Alwi Al-Maliki katika mwaka wa 1391, na akawa ni ustazi mkubwa katika jamia kubwa ya Al-Malik Abdul Aziz, yani akawa ni profesa mkubwa akitegemewa katika jamia ya Malik Abdul Aziz katika masala ya kuliyati sharia bi Makkatil Mukarrama, upande wa kuliyati sharia ya Makka tukufu, na alikuwa ni kiungo kikubwa katika rabitwa ya ulimwengu wetu wa Kiislamu. Na kadhalika alikuwa ana mihadhara yake ya kidini na hadithi za kila wiki, madarasa ya hadithi za kusomesha kila wiki, na katika idhaa tofauti alikieneza elimu katika idhaa za Hijazi na kadhalika. Pia alikuwa ana barnamiji kubwa ya katika kanawati kwenye channel tofauti tofauti za Khalijia za Arabuni huko, akawa akieleza masaili ya dini na kutoa fatwa za dini na kadhalika. Pia katika channel zilizokuweko Masri pia alikuwa akisikizwa, na katika darasa lake kubwa alikieneza ni Mafahim Yajibu an Tusahah, yani kitabu kama hichi ndio alikuwa akikifanyia darasa sana kutaka kuwafahamisha watu masala ya dini na kadhalika. Akifungua katika misimu tofauti marakiz tofauti tofauti za Kiislamu na akishirikiana katika mikutano, akawa ni katika washauri wakubwa wenye kutoa fikra katika jazira za Uislamu, jazair tofauti, na akashirikiana pia katika jalasat tofauti za Kimasri, Saudia, kwenye mitingi na katika mambo yao ya aukafu yote, akifanywa ni kama mustashari mkubwa na msimamizi mkubwa na kadhalika. Pia akifungamana na wageni wakitoka sehemu mbalimbali wanapokuja Saudia, wanazuoni wote, ikawa serikali wanazuoni kama wale wakimpelekea Al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, na akateguliwa kuwa kama kiongozi katika lujna ya tahkim ya serikali ya kusimamia masala ya musabakatul Qur'anil Karim katika mwaka wa 1399 kizungu mwaka 1400 mji wa Makka. Na kadhalika pia akawa ni kiongozi wa jalsa nyingi kabisa za mitingi ambapo kwamba yenye kumzungumzia masala ya fiqhi ya madhhab ya Imam Malik, ikawa yeye ndo akiongoza jalasati kama hizi. Na kadhalika pia alishirikiana katika mitingi ya kiulimwengu na mikutano ya Kiislamu nje ya mamlaka ya Arabia Saudia, kuwakilisha mji wake wa Saudia, akitukuliwa kama yeye ndio mwenye kuwakilisha, akienda Masri, akienda Maghrib sehemu za uzunguni, akienda Jazair, akienda Tunisia, akienda Indonesia, akienda Malaysia, akienda Pakistan, akienda Nigeria, akienda Britania, zote alikiwakilisha kama yeye ni mufti wa Haramain wa Makka na Madina, kuwakilisha watu wote wa Makka na Madina. Na kadhalika alikuwa ana hikma ya kujua kwenda na mawahabi na watu wa twarika. Pamoja na kwa kweli alikuwa ana msimamo wa hali ya juu, lakini namna alivyokuwa akiishi na wao hata ilikuwa ni ajabu, na ilikuwa ni jito kubwa katika jamia za Kiislamu za kiserikali zote ilikuwa zikimtegemea kama yeye ndio kiungo kikubwa katika jamia kama zile. Na kadhalika akianzisha madaris nyingi, yeye ndo ameasis madaris nyingi, maahadi nyingi, jamia nyingi Indonesia, sehemu mbalimbali, akawa yeye ndio mwenye kuzifungua na kuasis zuo kama hizi ambapo kwamba zenye kumtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na akapewa tunu ya zitabu zingi sana mpaka akawa na maktaba jamia iliyokusanya zitabu za tafsiri na hadithi na fiqhi, lengo ili apate kusahihisha zile muallafati zake, zile tungo zake ambazo kwamba alizozitunga kabla hajaenda kuzifanyia tabii na kuzitapisha. Na kadhalika alipata daraja ya uprofesa katika Jamiatul Azhar Sharif, yani ustadhia. Ustadhia kwetu ni profesa, manake alipata daraja kubwa Azhar Sharif Mpaka ikawa ikimtambua na akaweza kupewa jamia kubwa iliyokuweko Malaysia, ikawa yeye ndio mwenye kuisimamia jamia kama ile, na kadhalika akashirikiana na kukutana na wengi katika wafalme wa Saudia, wakawa wakiwa na ushauri wao wa kidini, mambo mengi walikimfuata kama Al-Amir Abdullah bin Abdul Aziz Ali Saudi. Wote hawa wakawa wakimlekea Al-Habib Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, na mashekhe zake wote walikuwa wakimsifu mwanachuoni kama huyo, wakisema kama Sayyid Hassan bin Said Yamani alikuwa akimsifu akimwambia babake Sayyid Muhammad amkwamba kitu Alwi, akimwambia hadha far'un faka aslu, asema huyu mtoto amemshinda babake, yani kwa kazi ya maneno haya akimwambia babake, asema huyu mtoto yani Al-Habib Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki alimshinda babake Al-Habib Alwi kwa kazi na bidii, ili lengo kumtia furaha babake, kumuonesha kwa kuwa mtoto wako anafanya kazi kubwa katika dini. Na kadhalika Al-Habib Hassan bin Muhammad Al-Mushat na Abdullah bin Ahmad Dardum pia na wao walikimwita Fakhrul Malikia, yani yeye ndo fakhri ya wanazuoni katika wanaosimamia madhhab ya Imam Malik. Na akaitwa udhu hayati kibari ulama, yeye ndo kiungo kikubwa katika lujna au katika komiti ya wanazuoni wakubwa wanaosimamia mamlaka ya Saudia wakati huo, mpaka akawekwa katika daraja ya ifta, ikawa ndo mufti mkubwa anayetegemewa katika kutoa fatwa. Na Abdul Wahhab bin Ibrahim Abu Suleiman asema lam yakun lahu rahimahullahu ta'ala ayu tatallu'i lil manasib warutab inma hammuhu wa ihtimamuhu bil ilmi wa tullabil ilmi. Asema hakuwa na haja ya kuzengea daraja na zeo na mamlaka. Hamu yake kubwa yeye na himma yake kubwa ilikuwa ni kuieneza elimu na kuwapatia wanafunzi elimu. Yeye akitukua elimu na akitumikia elimu na akiwapatia wanafunzi elimu. Alikuwa hana haja ya kujulikana na kutaka daraja na kuinuka. Haja yake yeye ni kuwafikishia wanafunzi malengo yao. Aina mahalla zahidan waria, popote alikuwa akiteremka, alikiteremka ni mtu mwenye sifa hizi, ni zahid, ni wari, ni mtu alikuwa hana tamaa ya dunia, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana miko katika dini yake. Fima tanafasu alayhi nas, ambapo kwamba mambo kama hayo leo watu wayapigania, watu kuzengea zeo, kuzengea dunia, lakini yeye alikuwa hana haja ya mambo kama haya. Haja yake ilikuwa ni kujichunga katika dini yake, na haja yake kubwa ilikuwa ni kuwa na zuhudi, kuifanyia kazi akhira yake. Na baada hapo, kulingana na tabia yake alivyokuwa akiketi na wale watu wa Hijaz, kwa hakika asira rahimahullahu alqulub, aliziteka zile nyoyo za watu bihusni sirati, kwa mwendo wake mzuri na tabia yake mzuri na tawadhu yake mzuri na mahaba yake kuwapenda watu. Likulli shakhsin inda makanati wa miqdarihi, kila mtu alikuwa akimpatia cheo chake na kiwango chake na heshima yake, mpaka wakati mwingine alikiwaheshimu mpaka wadogo wa umri wake, alikiwasikiza na akiwafanyia haraka kuwasikiza. Wakati mwingine mtu ni mdogo wake akimwita sayyidi, yani kwa ile tawadhu yake na ile tabia yake namna ilivyokuwa ni mzuri ya hali ya juu. Ndio mmoja katika wanazuoni akasema, alilmu daidanuhu, huyu Sayyid Muhammad Ali al-Maliki elimu ilikuwa ndio kazi yake. Fi hillihi wa tirhali, akiweko Maka na hata kama amesafiri yeye masala yake ni ilmu tu. Majalisuhu majalisu ilmin wa mudhakara, majalisi yake ni majalisi ya ilmi na kukumbushana. Na alikuwa akipumbaa katika jalsa za ilmu na akistafidi na akizungumza na wanazuoni mbalimbali, na alikitumikia ilmu yake kwa kiasi cha hali ya juu sana. Ndio As-Sayyid Nabil Al-Gumri asema lakad kanat hayatu shaykhina, ilikuwa uhai wa shekhe letu huyu Sayyid Muhammad Al-Hasan bin Alwi Al-Maliki rahimahullah, asema hafila, ilikuwa ni uhai ambao kwamba uliokusanya faida nyingi wenye furaha.
Wa aukatuhu kulluha amira, nyakati zake zote aliziamirisha, alizipatiliza kwa kuieneza elimu. Mashghulun mundhu sigharihi fi talabi wassima wal akhdhi watalaqi wal intifa, asema kutoka udogoni mwake alikijishughulisha kwa kuzengea elimu na kuisikiza elimu na kuitukua elimu na kuitoa elimu na kuwanufaisha watu katika upande wa nini? Wa elimu. Ndio tukimalizia, Alhabib Ad-Da'iya ila Allah As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki alirahil au aliondoka duniani fajru yaumi aljumaa, alfajiri ya siku ya Ijumaa, yani alfajiri ya Ijumaa yeye ndo alirahil dunia kurudi kwa Mola wake, ikiwa ni mwaka wa 1425 Kiarabu. Alikufa tarehe 15 Shaabani alfajiri usubuhi ndio alifariki Alhabib Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki katika mwaka 1425 mji wa Makka, na aliishi miaka 60. Alifika umri wa miaka 60 na akaswaliwa baada salati isha siku ya Ijumaa. Baada salati isha ndio aliswaliwa Masjidil Haram, msikiti wa Makka, na akazikwa fi makbaratil Ma'la, makaburi ambapo kwamba aliyozikwa Sayyidatina Khadija. Alikuwa ni jiwari ya walidihi, alizikwa jirani ya babake Sayyid Ali bin Abbas al-Maliki, alizikwa hapo hapo Maala babake, na yeye akazikwa hapo hapo jirani ya babake, ambapo kwamba makaburi yao yako mbele ya kaburi la Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Na aliwata nyuma yake watoto wenye baraka, ikiwa sita ni wanaume, ambapo kwamba wote walikuwa ni sada, ni masharifu na ni wanazuoni, ambapo kwamba ni Said Ahmad, Said Abdullah, Said Alwi, Said Ali, Said Hassan, Said Hussein. Hao wote walikuwa ni watoto wake wanaume sita, na wanawake ilikuwa ni iddatu banat, wanawake walikuwa ni wengi zaidi. Na baada ya kuondoka yeye, makamu yake akashika mwanawe As-Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad bin Said Alwi Al-Maliki, kwa kusimamisha zile durusi za mzee wake na harakati alizoziwata mzee wake. Mwenyezi Mungu amrahamu Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, Mungu amrahamu, amweke pema na atupe baraka zake na nafahati zake na siri zake, na ambarikie katika dhuria wake. Ndiyo ukitaka zaidi tarjama ya mwanachuoni kama huyu mkubwa, ambapo kwamba alosoma kwa mashekhe wengi sana na alosoma zitabu alotunga zitabu zingi sana na alofanya kazi kubwa sana, basi rudi katika maraje ya zitabu kama hizi utamjua zaidi. Ikiwa kitabu cha kwanza kitu At-Tali'u Said Al-Muntakhabu min Al-Musalsalati wal Asanid cha Said Muhammad bin Ali Al-Maliki Al-Hasani. Na ukienda katika Al-Aqdul Farid Al-Mukhtasaru min Al-Ithbati wal Asanid, pia ni kitabu chake. Ukienda utaijua tarehe yake ya tarjama ya mutarjam kama huyu Al-Habib Said Muhammad Ali Al-Maliki. Na pia nenda katika kitabu cha Al-Aswar Al-Mushrifa ala Mashikhati wa Asanid, ambapo kwamba sahibi Sheikh Makka Al-Mushrifa li Sayyid Nabil bin Hashim Al-Gumri Al-Husaini, pia utapata tarehe yake. Nenda katika Ithafu Al-Ashira biwasli asanidi Sheikh Makkah bil Kutub Shahira cha Sayyid Nabil bin Hashim Al-Ghamri Al-Husaini, nenda pia utakiona, utaona tarehe yake. Nenda katika Al-Mahfudh Rawi min asanidi Muhammad Al-Hasan bin Ali Sayyid Nabil bin Hashim Al-Ghamri. Nenda katika Al-Faidh Sunni fi tarjama mukhtasarati li Sayyid Al-Walid Al-Imam Al-Allama Al-Muhaddith Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki, pia utaiona tarehe yake kwa kalamu ya mtoto wake haswa aliyoandika Ahmad bin Muhammad bin Ali Al-Maliki, ndo alikichokiandika kitabu kama hichi kwa mkono wake. Na pia kadhalika nenda katika Iqdul Jawhar fi Ulama'i Rabi'il Awwal, pia utaona ambapo kwamba ni yatokana na kuanzia ulama wa karne ya 5 mpaka kushuka, utapata tarehe zake. Nenda katika Nashru Rayahina fi Tarikh al-Balad al-Amin Liatik ibn Ghaith al-Biladi. Nenda katika Mujamul Maajim wal Mashikhat wal Faharis wal Baramij wal Ithbati cha Yusuf al-Mar'ashali, pia utaona tarjama ya mwanachuoni kama huyo. Nenda katika kitabu Muntahasul ala Wasail al-Usul ila Shamail ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, pia utapata tarjama ya mwanachuoni mkubwa kama huu Sayyid Muhammad Alwi al-Maliki. Nenda katika kitabu chake Mafahim Yajibu an Tusahah cha Sayyid Muhammad Alwi Maliki, pia utapata tarjama yake. Nenda katika Hidayatul Akhyar fi Sirati Da'i ila Allah. Nenda katika Kabasatu Nur fi Idhahi Hayati Sayyid al-Walid ad-Da'i ila Allah Al-Habib Ali ibn Bakri bin Ali al-Mashhur, pia naye alimweleza Habib Zain, na pia kadhalika amemweleza Al-Habib ambapo kwamba ni As-Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki. Nenda pia katika Ahlul Hijazi biabqihim at-tarikh li Hasan Abdul Hayy Firaz, pia utaona. Nenda katika Rijalu min Makka Al-Maliki wa Alamul Hijaz, pia utaona. Jaridatu Ukadh, pia utaona. Zote hizi ni zitabu ambazo kwamba ndani yake zimeelezwa tarjama kwa tafsil na upana ya mwanachuoni wetu mkubwa kama huyu Al-Habib Al-Allama Ad-Da'iya ila Allah Mufti Al-Haramain Salil Bait Al-Ilmi wat-Tuqa Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika kipindi chetu kama hichi, na awabarikie Fityatul Ihsan ambao kwamba wao wanafanya da'wa kubwa na wanatangaza twarika na dini ya Kiislamu kwa jumla. Mwenyezi Mungu awape afya, awabarikie na awakundulie mambo yao, wazidi kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote pamoja na mustamiina wenye kusikiza. Mwenyezi Mungu awabariki, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, ajalie iwe ni Ramadhani ambapo kwamba yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.